Gereza la Mahabusu Segerea linaundwa na wanawake pamoja na wanaume, wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo tuna wingi mbili za wanawake na wanaume. Kuna mahitaji wanaohitaji wanawake kama wanawake pase, kama pets pamoja na watoto wao, na vile vile kuna mahitaji wanahitaji wanaume ikiwepo sabuni. Ya hivi ndio vitu vikubwa sana ambavyo huwa vinatumika sana hapa gerezani. Na katika msaada wao waliotuletea kuna sabuni, kuna pampers za watoto, kuna pads. Kwa hiyo tunawashukuru sana TUICO kuja kututembelea katika harakati hizi za siku ya wanawake, na tunawashukuru sana kwa kutuletea msaada huu. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la magereza CGP Kamishna Mzee Ramadhani Nyamka, kwa niaba ya RPO ambaye ni mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam Wambura ACP, kwa niaba ya mkuu wa gereza Afande Lissu SSP, natoa shukrani kwa dhati kwa TUICO. Vile vile tunawaomba tu jumuiya nyingine za kijamii waje kutusaidia kwa ajili ya watu wetu hawa ambao wana mahitaji makubwa sana, wana vitu muhimu sana ambavyo wanahitaji kutoka nje, kutoka kwenye jamii yetu iliyokuwa nje. Waliokuwa ndani ni wakosefu, lakini kuna mahabusu ambao huwezi kusema ni wakosefu kwa sababu wamekuja kuangalia kesi zao. Kwa hiyo hata kama ni wakosefu, lakini wao ni jamii, ni binadamu, wanahitajika kupata huduma za kimsingi. Kwa hiyo tunashukuru sana, nashukuru sana, nasema nawakaribisha tena jamii yote iliyokuwa nje ya gereza ije iwatoe msaada kwa ajili ya watu waliokuwa ndani ya gereza.
Tumeleta vitu mbalimbali, ni mojawapo utamaduni wetu, na idadi ya wanawake karibuni matawi 25. TUICO mkoa wa Temeke kuna matawi 75, lakini tumekuja kama robo tu, wengine wamebaki, lakini nia iko pale pale, wamechangia lakini hawakuweza kupata nafasi ya kuja huku. Ninachotaka kusisitiza kuzungumzia kuwa tunapofanya matendo ya huruma, kwanza tunatengeza hazina yetu ya baadaye, kwa sababu tunajua leo yetu kesho yetu hatuijui. Alafu pia kuna wanawake wenzetu ambao wako ndani Segerea, kwa namna moja au nyingine inawezekana kuna wengine wamekosa, kuna wengine wamekosa watu wa kuwasaidia, kuna wengine wamekosa mawakili. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwatia moyo. Katika kuwatia moyo kwetu kuna maombi tunawaombea, kuwafariji ili wajisikie wako katika hali ya kawaida, kwa sababu ukikaa hivi unakuwa na stress. Sasa kuondoa hizo stress, tunakuwa tunaongea nao, tunawatia moyo ili wajione kama wanadamu wengine. Vile vile sisi tunatengeneza mazingira yetu ya baadaye, hata itapotokea tatizo lolote unakuwa huwezi kushangaa, kwa sababu tayari umeshapitia, ushaona. Hiyo ndio nia na madhumuni yetu, na kutengeneza undugu. Alafu vile vile kukitangaza chama chetu TUICO, wengi hawakifahamu. TUICO ni chama cha wafanyakazi, kinatetea wafanyakazi, kinafunga mikataba ya hali bora, kiko makini mno katika kuwajali wafanyakazi. Na tunasisitiza hata vyama vingine wajaribu nao kuiga kama tulivyofanya sisi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo natakiwa tuyafanye kwa ajili ya matendo ya huruma. Sasa tunasisitiza tu swala la upendo lichukue nafasi ya kwanza. Alafu pia tunashukuru TUICO makao makuu, tunamshukuru katibu wetu mkuu, kila tunapojaribu kuzungumza naye anatupa nafasi, tunajitoa. Hivi vitu vimechangwa na wanawake wenyewe, wala sio management au nani. Wanawake wenyewe wamejiorganize, mwenye shilingi 1000, mwenye shilingi 2000, mwenye shilingi 3000, hatimaye tumekusanya pesa nyingi na kuweza kununua vifaa hivyo. Viko vingi mno.
Kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, sisi kama wanawake kutokea Puma Energy tumejumuika na wanawake wengine katika tawi hii kwa ajili ya kuja kutoa msaada katika gereza la wanawake, kuwafariji, kuwakumbuka na kuweka alama katika maisha yao, na wao wasijisikie kwamba wako wapweke au wasijisikie kama wamesahaulika.